Okay, karibu sana. Kuna kazi nyepesi leo ambayo tunataka tuielezee kwa kina na ni issue ya batiki. So kwa video hii nitaelezea tu moja kwa moja raw materials ambazo zinatumika katika utengenezaji wa batiki, na vile vile vitambaa hivi au material ambayo nitayataja haya yanapatikana mikoa mingi sana sana, ni sehemu ambazo zinakuwa na SIDO. So kwa wale interested kwa Dar es Salaam wanaweza kaenda SIDO wakapata, Mbeya wakaenda SIDO, Dodoma wakaenda SIDO na mikoa mingine kama Mwanza na whatever. So kuna aina ya vitu kama tano au nne ambavyo vinawezekana vikatumika katika kuunda batiki. Tukianza na raw material kubwa ni issue ya kitambaa. Hii ndio kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Maana yake huwezi kutengeneza batiki kama hautakuwa na kitambaa. Kwa hiyo lazima uwe na kitambaa, na vitambaa vizuri wanasema ni vitambaa vya cotton. Kwa hiyo make sure unatafuta vitambaa vya cotton kwa ajili ya kutengenezea batiki yako. Si unaiona hii tulitengeneza na kitambaa, tulinunua kitambaa kisha tukaitengeneza ikaja kuwa hivi. Na hakikisha una vipimo maalum katika uchanganyaji wa rangi, caustic soda na sodium hydrosulfate na vitu vingine. Na kitu cha pili ambacho kinatumika katika utengenezaji wa batiki ni issue ya kemikali. Kemikali zipo za aina mbili. Kuna ya kwanza inaitwa caustic soda au sodium hydroxide. Hii ni moja, na nyingine inaitwa sodium hydrosulfate. Kwa maana hiyo sodium hydroxide na sodium hydrosulfate ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, vya kwa pamoja. Yaani kama haitatumika moja basi nyingine haitafanya kazi. Na lengo kwa nini ni kuimarisha ubora wa rangi katika kitambaa ambacho utakuwa unataka kukitengeneza. Kwa hiyo make sure unakuwa na sodium hydrosulfate na caustic soda, na zote tunazipambanisha kwa pamoja. Na mara nyingi huwa zinaenda kwa vipimo, hii ikiwa moja nyingine inabidi iwe mbili. Hii ikiwa au moja, hii nyingine ikaja kwa moja na nusu. Na kutakuwa kuna rangi, ndio kitu ambacho ni cha mwisho. Na batiki yetu sisi tulikuwa ni tie and dye. Kwa hiyo masomo ya batiki huwa naelezea mara nyingi katika vitabu vyangu vya kijasiriamali. Kipo hichi hapa kinaitwa utengenezaji wa batiki, chaki na mishumaa. Na ndani ya kitabu hichi nimeelezea batiki za aina nne: batiki za jiki, batiki za kuprinti ambazo ni za mishumaa, kuna hizo tie and dye na nyingine. So kwa mtu ambaye yupo interested anaweza akajifunza kupitia kitabu hichi hapa na akaelewa vizuri kabisa. Atapata vipimo, atapata kanuni na hatua za utengenezaji na atapata vitu vingine vingi, kwa sababu tumezungumzia ni bidhaa sio chini ya tatu. Batiki tumezungumzia yote in full details katika aina nne. Tukazungumzia batiki hiyo na vile vile tukazungumzia na issue ya mishumaa na tukazungumzia issue ya chaki. So mtu anaweza akajifunza masomo yote ndani ya kitabu kimoja, wanasema 3 in 1, kwamba batiki, chaki na mishumaa, na akaweza kuelewa na akaweza kutengeneza bidhaa zake ambazo zitakuwa nzuri. Na lengo ni kuimarisha uchumi. So kwa mtu ambaye yupo interested na kufanya biashara ya batiki, biashara ya chaki na biashara ya mishumaa na hajui jinsi gani ya kutokea, basi hii ni zawadi kwake, anaweza kaipata kwa shilingi 7,000. Na vile vile kuna mwongozo kwa wajasiriamali, ni kitabu kikubwa ambacho kina masomo hayo yote hayo niliyoelezea hapo mwanzo. Batiki ya zipo, chaki ipo na mishumaa ipo. Lakini vile vile kitabu hichi nimezungumzia pia na utengenezaji wa bidhaa zingine za viwandani kama vile sabuni, mambo mengi sana. Nimezungumzia sabuni si chini ya 22 nimezungumza ndani ya kitabu kimoja. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kinawezekana vile vile kikafundisha. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, nipo hapa Tabata. So kwa wale interested anaweza kanitafuta kwa namba zangu za simu.